Ni jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Ni nini unalolijua ambalo linamfanya Mungu aseme huyu mtu hana msaada? Hakuna. Mungu tuliye naye ni Mungu anayeweza mambo yote. Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote. Na uzuri ni kwamba sio tu Mungu kwetu sisi, yeye ni Baba. Anapenda kutushindia. Anapenda kutujionyesha mwenye nguvu kwetu sisi. Huyu ni Mungu mwema, Mungu ambaye amejaa nguvu, amejaa rehema, lakini ni mwingi wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudi Mwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba katika mambo yote, najua katika maisha hatuwezi kuzuia changamoto zisije, ni lazima zitakuja. Kwa namna moja au nyingine, changamoto ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Lakini uzuri ni kwamba sio lazima kushindwa na hizo changamoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametangaza kusema, maadam sisi tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi nguvu za Mungu ziko ndani yetu kutupa ushindi katika mambo yote. Ndiyo maana anasema katika mambo yote tunashinda. Tena na tena tunashinda. Changamoto ziibuke, ziwe kubwa, ziwe ndogo, tutashinda. Wewe utashinda. Inawezekana hata sasa hivi upo katikati ya mazingira magumu, mazingira ambayo yana vita vingi, mazingira ambayo mambo hayaendi kama inavyotakiwa kwenda, lakini uhakika ni kwamba hata katika hilo jambo utashinda, utavuka. Tumaini bado lipo. Mungu hajatangaza ya kwamba huo ndio mwisho wako. Mungu anasema wewe utashinda. Ameandika hapa katika neno lake, lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Piga picha katika mambo yote, katika hilo ulilokutana nalo, katika hili lililopo, katika yale unayoyaona, katika lile na hili, bado wewe utashinda. Ni kweli kwa sasa inawezekana mambo yakaonekana magumu, inawezekana ni kama yanataka kukunyima kuona tumaini, lakini nataka uendelee kuamini Mungu ya kwamba bado ushindi uko upande wako. Maadamu umemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, endelea kumuitilia, endelea kuomba msaada kutoka kwa huyu Yesu, na yeye atajidhihirisha kwako. Amesema katika neno lake, katika mambo yote wewe utashinda. Unajua, sijawahi kuona mahala popote katika Biblia ambapo Mungu alishindwa vita. Toka enzi na enzi, changamoto zimekuwepo, mapigano yamekuwepo, mambo mbalimbali yametokea, lakini kila mtu aliyesimama akamwamini huyu Mungu lazima aliibuka na ushindi. Ni kwa sababu yeye Mungu ni hodari wa vita. Neno linasema hivyo, yeye hodari wa vita, yeye ni shujaa wetu, yeye ni mpambanaji wetu asiyewahi kupoteza pambano. Nataka umwamini Mungu huyu. Haijalishi unapitia changamoto gani, endelea kumwamini Mungu. Yeye anajua namna gani ya kukuvusha. Yeye amesema wewe utashinda. Unajua katika Hesabu neno linasema kama hivi, Mungu hasemi uongo. Yeye sio mwanadamu hata ajute. Hamna sababu ya Mungu kutoa ahadi ambaye hataitimiza. Kwa nini akudanganye? Kwa nini aseme uongo kwako? Hakuna sababu. Kwa hiyo amini neno lake. Kama yeye amesema utashinda, basi utashinda. Usiangalie mazingira, usiangalie changamoto, wewe liangalie neno lake, kwa sababu neno lake halibadiliki, lakini mazingira yanabadilika. Mungu ameahidi utashinda, basi utashinda. Usiogope, ondoa shaka, endelea kumwamini. Wewe ni mshindi katika mambo yote, na kwa sababu yeye ametangaza, basi ndivyo itakavyokuwa katika kila hatua ya maisha yako. Kazi yako ni kuendelea kumkumbusha tu Mungu ya kwamba Baba, katika changamoto hii inahitaji ushindi, na yeye ataonekana akikupigania, yeye ataonekana akifungua milango, kwa sababu anajivunia, anapenda kukutetea. Yeye ni Mungu mwema, yeye ni baba yako. Mungu akubariki na kutakia uwe na siku njema yenye baraka tele. Hili ni jambo jema lenye hadhi ya kutafakari. Endelea kulirudia somo hili ili lipate kukujenga zaidi. Barikiwa na Bwana.